Pamoja na Suleiman Ibrahim unawekwa ndani, cheza Juma Kaseja
Mzuri uliopigwa katika lango la timu hii ya KMC. Kwa kweli namna ile ni kwamba
na Ken Kunambi. Kevin John anakamata ngoma ile, Juma kashuta mbali, anakamata Juma K Juma. David Mwasa kanyosha msuli, Mwasa unakwenda kwenye mikono ya Juma K Juma.
piga alinyosha msuri, unaona kabisa kwamba shuti lake linakwenda kumfika Juma Kaseja.
Sasa Edgar unampita Israel Patrick Mwenda, Richardson Ngondia, nafasi kwa Mbeya City. Ah! Hey. Kiwa Hamid Kevin John.
Kevin John anakosa nafasi ya wazi kabisa. Ngondia alimpigia mpira mzuri tu kwa kweli, unaona kabisa mwenyewe anajilaumu kwamba kile kitu amechokifanya.
Herbert Lukindo. Russell Chidiebere, mpira unakwenda kwenye mikono ya Juma Kaseja. Lukindo. Albert cheza Juma K Juma. Ngoma ilikuwa inakwenda kambani ile.
Kaseja goalkeeper huyu ambaye kwa kweli unaona dhahiri kwamba ni goalkeeper mpaka hivi sasa ambaye ameweza kujitunza sana, na siri kubwa yake yeye ni nidhamu.
Akaenda juu Juma Kaseja akaenda kutoa. Lukindo tena. Wanajichanganya wenyewe tena Mbeya City, ngoma inaondoshwa ile na KMC. Kaihamisha pembeni kule mbele kwa Lukindo. Herbert anaweka cross inapita kwenye lango la KMC na kwenda kuondosha Ismail Gambo. Miongoni mwa cross matata kweli kweli.
Naam, wanazidi kuja vijana wa timu ya Mbeya City. Unaona kabisa mpira ulishamshinda Juma Kaseja.
Kunani huku kwenye lango la Juma K Juma.
Kuna jambo limetokea, unaona dhahiri kwamba pengine kuna baadhi ya mashabiki hawajaribu kufika katika goli la upande wa timu hii ya KMC.
Edgar anapigwa bado nafasi, kaenda kuokoa. Utulivu anakosa na kocha kama unamuona hivi. Unakwenda kwa Juma K Juma anagonga mwamba. Ah. Ilikuwa inaonekana kama hauna hatari ya aina yoyote.
Ndio ulionekana kama hauna madhara, lakini ulivyogonga mpira pale tayari ulikuwa umemchanganya Juma Kaseja.
Haya, ushaikwa tena mbele mpira ule pale na Ramadhan Mrisho Shigala Patson kamata Juma K Juma kwenda kupoteza nafasi ya wazi, mpira kwenda kubabatiza, anatoka nje.
Naweza kusema kwamba bahati si yao sana leo vijana wa timu ya Mbeya City, lakini unaona kabisa wanashambulia, lakini bahati mbaya Abdul Suleiman baadaye ndio hivyo tena, mpira wake ule ukawa tayari au kulenga ukawa umeguswa na wachezaji wa timu hii ya KMC. Wanajaribu kuja sana vijana wa timu ya Mbeya City. Kijana huyu Abdul Suleiman kwa dakika chache zilizopita amekuwa akiwasumbua sana mabeki wa timu hii ya KMC.
Haya, nani huko Lusajo Mwaikenda pamoja na Ramadhani Mrisho. Dakika tatu ambazo zimeongezwa za moto. Juma K Juma yuko sawa sawa, kashainyanyua kwenye lango la Mbeya City, katiliwa. Haya, Ramadhani Mrisho unanyanyuliwa tena kwenye lango, poteza taka, anaondosha. Hey. Haujatoka ule bado nao, unawekwa tena katika lango la KMC, cheza Juma Abdul Suleiman, unachezwa tena, anakwenda kuutoa wenyewe, haujatoka.